Shalom, shalom ndugu wapendwa, na wasalimu nyote kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo aliyekufa na kufufuka kwa ajili yetu akasulubiwa. Kwa majina, kwa wasionijua, naitwa Neema Mwamini kama wengi wenu mlishazoea. Kwa hivyo basi, kwa siku ya leo tunaenda kuchangia neno la Mungu. Ni neno ambalo nilikuwa ni message ambayo nilikuwa nimeshachangia kwenye lugha ya Kirundi, lakini ilinilazimu pia kuifanya katika Kiswahili ili ambao wasiosikia Kirundi nao waweze kusikia katika Kiswahili. So kwa basi hivyo tutaenda kuomba Mungu ili tuweze kuchangia neno hili ambalo Bwana amenipa mwaka wa 2020, mwaka ambao uliopita, ili kuweza kuchangia nanyi kwa siku ya leo. Tunaenda kuomba Mungu mahali ambapo ulipo, inama pamoja nami ili tumsujudie Mungu wetu kwa kumkaribisha katika kipindi cha leo. Bwana Mungu aliye mbinguni, nasema asante Bwana kwa kuwa ni Mungu mwenye uweza, Mungu mtakatifu. Naenda tena kuliita jina lako kwa kipindi hiki cha leo. Iwe ni wewe utakayenena na watu wako. Mimi ni mtumishi tu na tena mjakazi. Bwana, sina chochote kile cha kuwapa watu hawa na sina chochote kile cha kuwagawia, lakini Bwana, kwako ndiko kunakotoka neno la uzima. Bwana, ni ndani ya kinywa chako unenaye ndio unaenena maneno ya uzima. Kwa hivyo Baba, neno hili liwe neno la uzima, la kufufua mioyo ambayo iliyoinama, la kuinua watu Yesu Kristo waliolala katika dhambi, ndani ya jina la Yesu Kristo. Baba, nilinde nisipunguze wala nisiongeze, bali sema kama jinsi ulivyotuma, kama jinsi unavyokusudia. Ni katika uwezaji wa jina lako Yesu Kristo nikienda kumanikiamini. Amen. Amen. Ndiyo, Bwana apewe sifa na Mungu awabariki. Kwa hivyo basi tunaenda kuchangia message fupi ambayo nilipewa mwaka ambao uliopita 2020. Na message hii inatokana na uasherati wala uzinzi ambao unaotendeka duniani kwa siku ya leo. Kwa hivyo ilikuwa ni siku ya mwezi wa 10, sikumbuki tarehe, ila ilikuwa ni usiku wa mwezi wa 10 nikiwa nimelala, ndipo nikaota ndoto. Nilikuwa kwenye kompyuta yangu, niko naangalia vitu, kuna vitu nilivyokuwa nafanya kwenye YouTube. Kipindi nilikuwa tu kwenye laptop naangalia tu vitu, niko nafanya vitu kwenye YouTube, nikasikia uwepo wala presence ya mtu fulani, yani mtu mwanamume ambaye aliyekuwa nyuma yangu. Sikuweza kugeuka eti nitazame ni nani, lakini ilikuwa ni nguvu. Nilimsikia kabisa ni mtu mwenye nguvu. Kipindi hicho uwepo wake nikausikia ndani ya chumba changu mahali ambapo nilipokuwa nimekaa, na alikuwa yuko nyuma yangu. Ndo nikapewa message, nikasikia sauti ananiongelesha kuniambia kuwa dhambi ya usharati ambayo inayotendeka katikati ya ndugu ambaye kaka na dada wamezaliwa kwa tumbo moja, ambao wanaotenda dhambi ya uasherati, yani wanatenda dhambi ya kumkasirisha Mungu sana. Bwana Yesu Kristo na tusaidie. So basi kwa hivyo tutaenda kuangalia message hiyo. Ndio hiyo maneno ambayo nilipewa usiku ule niliposhituka, nilipotoka katika hiyo ndoto, nikapewa maneno katika kitabu cha Walawi. Tunaenda kusoma kitabu cha Walawi 18 mstari wake wa kwanza hadi wa 9. Na mstari wa 9 sana sana ndio ambao utakaogusia. Yaani nilisikia sauti inaniambia dhambi ya uasherati, nilipewa kwenye Kiingereza. Kwa hivyo basi jinsi nitakavyo translate kwenye Kiswahili ndio hivyo. Ilikuwa ni dhambi ya uasherati katikati ya watu ambao waliozaliwa, kaka na dada ambao wamezaliwa katika tumbo moja, wanafanya dhambi ya usharati, dhambi ya uzinzi. Na hiyo ndio nilivyosikia hivyo, na nikaamka nikapewa maneno haya ambayo tunaenda kuyasoma katika kitabu cha Walawi 18 mstari wake wa kwanza hadi wa 9. Tunasoma kwa jina la Yesu. Bwana akanena na Musa na kumwambia, nena wewe na wana wa Israeli waambie, mimi ndimi Bwana Mungu wenu, nanyi msifanye matendo kama yale ya nchi ya Misri mliokaa, wala msifanye matendo kama yale ya nchi ya Kanaani nitakayowapeleka, wala msiende katika amri zao hao. Mtazifanya hukumu zangu, nanyi mtazishika amri zangu.
Ili mwenende katika hizo. Mimi ndimi Bwana Mungu wenu. Kwa ajili ya hayo mtazishika amri zangu na hukumu zangu ambazo mtu akizitumia ataishi kwa hizo. Mimi ndimi Bwana. Mtu yeyote aliye wa kwenu asimkaribie mwenziwe aliye wa jamaa yake ya karibu, ili kumfunua utupu. Mimi ndimi Bwana. Utupu wa baba yako wala utupu wa mama yako usiufunue, maana ndiye mama yako, usifunue utupu wake. Utupu wa mke wa baba yako usiufunue, maana ni utupu wa baba yako. Utupu wa umbu lako binti ya baba yako au binti ya mama yako, binti ya mama yako, kwamba alizaliwa nyumbani mwenu au kwamba alizaliwa kwengine, utupu wa hao usiufunue. Amen. Sisi tumeshakwisha kusoma maneno haya. Kipindi nilipoamka ndipo nikaweza kuelewa, ndipo nikaweza kupewa maneno haya katika kitabu cha Walawi ili kuenenda na hiyo ndoto ambayo nilikuwa nimeota kuhusu uasherati ambao unaofanyika katikati ya watu katika jamaa moja, yani kaka na dada ndani ya jamaa moja wakitenda dhambi ya uzinzi. Bwana na tusaidie sana. Na huyo mtu ambaye alikuwa ni nyuma yangu, alikuwa nyuma yangu, nikasikia hiyo presence tu, nikasikia tu sauti ambayo inayoniambia, yani kunielekeza kile ambacho kinanibidi kusema katika mtandao huu wa YouTube kwa siku ya leo. Ndio nao waletea kwa siku ya leo ili nanyi muweze kusikia. Sijui ni nani anaweza kuwa ametenda dhambi kama na hii, lakini mahali ambapo ulipojua kwamba jicho la Bwana ni jicho kali sana, na Mungu aona mahali pote kwa pamoja. Anaona kaskazini, anaona mashariki, anaona magharibi, anaona kila upande wote wa dunia kwa saa moja. Kwa hivyo basi, mtu yoyote yule ambaye amefunua uchi wa dada yake au akaufunua uchi wa kaka yake, hiyo ni dhambi mbele za Bwana. Ni dhambi mbele za Bwana. Mungu wetu atusaidie sana. Na hiyo ni message ambayo nilipewa, mtu anayefunua uchi wa dada yake wala wa mama yake, wa dada yake wala wa kaka yake wakiwa ndani ya jamaa moja. Bwana na atusaidie sana. Katika hii message nilikuja kuelewa vipindi viwili. Kipindi cha kwanza ilikuwa ni watu ambao kabisa wametokea katika jamaa moja, wanachangia mama, wanachangia baba, au wote kabisa wanachangia damu, DNA yao ni sawasawa, lakini wanafanya dhambi ya uasherati, wanafanya dhambi ya uzinzi, wanafanya dhambi ya uzinifu, iwe usiku, iwe mchana, iwe mara saa ngapi, lakini unakuta kaka na dada wako katika dhambi kama na hii ya kutamani, yani wanatamani, wanafanya dhambi ya uzinzi kisirisiri bila kujua. Na ndio hivyo basi, ndugu mpendwa, iwe mama iwe baba, jua kwamba watoto wako wanafanya kitu gani, ni nini ambacho wanachokifanya usiku, ni nini ambacho wanachokifanya ni nini ambacho kabisa wanachokifanya wakiwa wenyewe. Mungu wetu atusaidie sana. Kwa sababu gani? Dunia hii imefika mwisho na shetani hachezi tena. Yaani anatafuta kila mbinu, kila mahali ambapo anaweza kuingilia ili aweze kuleta dhambi. Sana sana dhambi ya usharati ndio ambayo imetawala katika ulimwengu wa leo. Kila mtandao ambao utakao kwenda, ufungue TV, ufungue simu yako, iwe kwenye kompyuta, utakuta dhambi ya usharati ndio inayotawala. Watu kuvaa uchi, watu kufanya matendo ambayo sio stahili. Leo hii tusishangae kwa nini message hii imekuja, kaka na dada kweli wanafanya dhambi kama na hii, watu tena katika jamaa moja. Ndio inawezekana. Kwa sababu gani? Hata watu kuna mashoga, tunajua kwa kuna mashoga, kuna watu ambao wako katika jinsia moja, wana jinsia moja, lakini wanafanya dhambi ya uasherati pamoja. Kwa hivyo si mshangao sana kwa nini message kama na hii imetokea, imekuja ili kutuonya na kutuambia jinsi ambavyo tunavyostahili kujiepusha na kuondoka katika dhambi hii kwa wale ambao wamefikiwa na kitu kama na hiki. Bwana Yesu Kristo na atusaidie sana. Si kwa mshangao kwetu, tusishangae sana. Ndiyo, kunao watu ambao wanaotenda dhambi kama na hii, wamezaliwa katika tumbo moja, lakini wanatenda dhambi ya uzinifu. Ndiyo ipo, na Mungu hatoi neno lake kwa bure, Hakuna neno linalotoka katika kinywa cha Mungu eti kimetokea kwa bure wala kwa bahati mbaya. Mungu hasemi maneno kwa bahati mbaya. Mungu anasema kwa maana najua amekiona kile ambacho anachokisema, amekishuhudia, ameshuhudia ndani ya roho yako. Una tamaa ya kutamani kaka yako, una tamaa ya kutamani dada yako, amekishuhudia kitu hiki ndani ya moyo wako. Mungu wetu natusaidie sana. Amekishuhudia kitu hiki ndani ya nafsi yako, ameshuhudia kuwa unatamani mtu katika jamaa yako, katika hali ya uzinzi. Mungu wetu natusaidie sana. Haleluya. Kwa hivyo ndugu mpendwa, mahali ambapo ulipo, jisikie kabisa mahali ambapo ulipo kumwomba Mungu ili atakase nafsi na roho yako. Amen. Tusiseme oh, hii message hainihusu mimi, sijawahi kuifanya, sijawahi kuifanya. Ningependa kuambia kuwa ingine hali nilikuja kuelewa hii message ni ya kuwa ambo iwezekana sio tu katika hali ya watu ambao wanaolala tu pamoja physically, lakini unakuta kuna watu ambao wanaotamani. Unaona, kama binti usipovaa ukijistiri, usipovaa kwa adabu, kwa kumheshimisha Mungu wako, unavaa uchi mbele ya kaka yako, unavaa uchi mbele ya baba yako. Je, huyo baba yako anapokutazama atafikiria kitu gani? Wala huyo kaka yako anapokutazama atafikiria kitu gani? Si ndio maana pale Yesu Kristo akasema kuwa mtu amtazamaye mwanamke kwa kumtamani tu ameshafanya nini? Ameshazini naye. Mungu wetu anatusaidia sana, kwa sababu huyo kaka ameshakutazama kwa kutamani tu, japokuwa hakukutamani wewe, lakini hiyo dhambi ya uzinifu ameitamani ndani mwake kwa kuangalia tu, kuangalia jinsi, kuangalia yani mwili wako jinsi unavyojishika, jinsi unavyovaa, jinsi unavyo, yani kwa namna yoyote unavyo jirepresent mbele za Mungu, amesha kutamani ndani ya moyo. Kwa sababu ya hivyo, kwa kuwa amekutamani, amezini pamoja na wewe tayari. Mungu wetu atusaidie. Yawezekana bado haujatenda hii dhambi ya kusema eti umezini na ndugu yako, umezini na kaka yako, umezini na dada yako. Yawezekana ya kuwa hujaifanya bado, lakini iko katika mawazo, iko katika mawazo yako. Unawaza, unatafakari, una hiyo nia, una hiyo mawazo, una hiyo moyo wa kusema labda yawezekana. Mungu wetu atusaidie sana. Kwa hivyo tuamini ya kuwa neno la Mungu haliji kwa bure, linakuja kutimiza kitu fulani. Yaani hili neno haliji kwa bure. Mungu ameona ndani ya mioyo yetu, mioyo yetu si misafi. Kuna dhambi ya uzinifu ambayo imeingia ndani ya kanisa, hata dada na kaka kutamani kuwa pamoja, kuzini pamoja, watu tena katika jamaa moja. Mungu wetu natusaidie. Isitushangaze ndugu wapendwa, kwa sababu ushoga umeshaingia hata ndani ya kanisani, hata na wachungaji wanabariki washoga. Kwa hivyo basi watashindwaje? Watashindwaje hata kubariki kaka na dada ambao wanaopenda kuoana? Watashindwaje? Mungu wetu atusaidie. Hawatashindwa kufanya hivyo, kwa sababu kama wamebariki washoga, mwanaume na mwanaume wamewabariki kuoana kuwa mke na mume, je, watashindwaje kubariki ndoa ya kaka na dada wote kwa pamoja? Ni vitu ambavyo viko, ni vitu ambavyo ukiangalia kwenye internet utaviona, ni vitu ambavyo viliwahi kuwa, na hii ni kujiletea mkoshi ndani ya familia, kujiletea laana ndani ya familia yako. Mungu wetu atusaidie sana, maana pale watu wanafanya ushoga hata ndani ya kanisa, washarati wala hii kubariki kaka na dada itashindwaje kuingia ndani ya kanisa? Haitashindwa, itaingia, lazima tu itaingia na lazima tu itakubaliwa. Kwa hivyo basi kuwa kaka yako dada yako anakutamani, kwa nini amekutamani? Kwa nini kaka yako amekutamani? Kitu cha kwanza wewe msichana ujiulize, kwa nini kaka yangu amenitamani ndani ya moyo wake? Wala ni kitu gani ninachokitenda ili anitamani ndani ya moyo wake? Yaani inawezekana katika tabia zako, mvalio wako, kuvaa mini skirt, kuvaa manguo ambayo yasiyokuenea, kuvaa manguo ya kujiachia. Unaona, anapoona uchi wako, anaona paja ya miguu yako, anaona kifua chako, atashindwaje kukutamani? Mungu wetu atusaidie sana. Pepo hiyo itashindwaje kuingia ndani mwake, aanze kufikiria, labda afikirie wengine wasichana, labda afikirie vitu vingine. Kwa hivyo Mungu wetu na atusaidie, maana tuko nyakati za mwisho, nyakati zile za Sodoma na Gomora. Kipindi ambapo watu wamepuuzia, watumishi wa Mungu wamepuuzia kuambia watu ukweli. Wengine wanahubiri, oh, Mungu anaangalia roho, Mungu anaangalia tu roho. Ningekwambia mchungaji mpendwa, ndugu yangu, sijui jirani yangu, kaka yangu, dada yangu, napohubiri maneno kama na hayo ni uongo mbele za Mungu. Mungu wetu natusaidia sana. Kama Mungu anaangalia roho, basi sisi wanadamu tunaangalia mwili.
Hatuwezi tukafunga macho yetu tusiangalie. Sasa it is impossible. Mungu wetu atusaidie sana. So kwa hivyo basi, mahali ambapo ulipo, jiulize ni kitu gani ambacho ninachoweza, ni kitu gani ambacho ninachokifanya kinachosababisha baba yangu au kaka yangu kunitamani. Ni kitu gani kama mimi msichana wala mimi mama ninachokifanya kinachosababisha huyu mtu kunitamani? Na kaka na dada ambao nilikuja kuelewa, sio tu kaka na dada ambao wamezaliwa katika jamaa moja, hata sisi wenyewe, sisi kwa sisi, ndugu wapendwa, sisi tumetoka katika jamaa moja, jamaa ya Kristo. Sisi ni familia moja, familia ya Kristo Yesu, familia ya Yesu Kristo. Kwa hiyo basi, tunamhubiri Yesu namna gani kati yetu sisi tunapokuwa kanisani, tunapokuwa kwayani, tunapokuwa katika ibada, tunamhubiri Yesu Kristo namna gani? Watu wengine wanapotuangalia wanasoma barua gani kwetu? Biblia inatuambia ya kuwa ninyi ni barua, watu wote wanawasoma. Yaani watu wanawasoma, wapagani wanawasoma, walevi wanawasoma, wachawi wanawasoma. Wanaposoma namba vibaya, watakuelewa vibaya, watasema kweli huyu ni Mkristo au ni muhuni. Mungu wetu atusaidie sana. Kwa hivyo basi, mahali ambapo ulipo, jisikie hitaji hii ya kumwomba Mungu Baba, nisafishe roho na mwili vitakaswe, roho na mwili iwe mali ya Yesu Kristo. Usimpe tu Mungu roho, maana anatamani pia, maana Mungu anataka na mwili. Mwili ni mali yake na roho ni mali yake, na hivyo mpe awe, yani uwe ibada ya Roho Mtakatifu. Mwili wako ni kanisa la Roho Mtakatifu. Mwili wako ni nyumba, ni mahali ambapo Roho Bwana anapokaa. So kwa hivyo unaposema kuwa Mungu anaangalia tu roho, Mungu haangalii mwili, sisi wengine wanadamu hapa hatujui kuangalia roho, tunaangalia mwili, si ndio hivyo? Tunaangalia mwili. Tutajuaje kuwa huyu mtu ni mwongo kama hajasema uongo? Mungu wetu atusaidie. Lakini uongo wa ndani Mungu anaujua, sisi tunajua uongo wa nje. Kwa hivyo basi, mahali ambapo ulipo, jisikie ya kuwa inakupaswa mpendwa kujitakasa na kumwomba Mungu msaada na kumwomba Mungu msamaha na kumwomba Mungu akusaidie sana. Kuna wandugu ambao wanaofungwa na pepo hii ya usharati, na ni wewe ndio wa kuwafungua, ni mimi ndio wa kuwafungua. Kwa namna gani? Kwa jinsi tunavyojishika mbele ya wapendwa, mbele ya wandugu zetu, mbele ya majirani, tunajishika namna gani? Tunahubiri injili namna gani? Maana mhubiri sio tu yule aliyeombewa tangu sasa we ni mhubiri, wala tangu sasa we ni pastor, lakini hata na wewe pia, wewe Mkristo wa kawaida unaoingia kanisani, hata kama unaikaa nyuma ya watu wengine, na wewe pia ni mhubiri. Maana kama tabia zako hazimhubiri Kristo, yaani umeshamhubiri Kristo vibaya. Kama mivalio yako haimhubiri Kristo vizuri, watu wanaanguka kwa sababu yako, watu wanapotea kwa ajili yako. Utakuwa umeshafundisha mafundisho ya uongo. Mafundisho ya uongo si tu kwa maneno, hata kwa matendo. Maana kuna wale manabii wale wanaomfundisha Kristo vibaya, si tu kwa sababu ya kusimama na kusema Bwana amesema fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, lakini matendo yangu, kama matendo yangu haimhubiri Kristo, kama tabia yangu haimhubiri Kristo, nimeshahubiri injili ya Yesu vibaya, nimeshakuwa nabii wa uongo, umeshakuwa nabii wa uongo, sababu matendo yako haimhubiri Yesu kwa usalama. Bwana Yesu Kristo natusaidia sana. Ndio maana pale Biblia inasema waongo wote watatupwa wapi? Watatupwa motoni. Waongo wote. Waongo ni wanani? Waongo si kusema tu uongo kwa kinywa chako, hata tabia, hata mivalio. Unapojibadilisha, unakuta wengine wanaenda kubadilisha mili yao ili waonekane vizuri, wanaenda kujipendezesha, wanaenda kujisukisha, wanaenda hivi vyote ni vitu vya uongo. Unatia nywele bandia ambayo sio kwa yako, ni uongo, unabii wa uongo tayari. Mungu wetu atusaidie sana. Unapotia makiki yasiyo kwa yako, makiki yote hiyo yote imeshakuwa ni uongo. Amini ya kuwa Biblia inasema ya kuwa waongo wote watatupwa motoni. Waongo sio tu waongo ambao wanaohubiri, sio tu wachungaji ambao wanaohubiri uongo, hata na wewe Mkristo, hata na wewe mtu wa kawaida, hata na wewe Mkristo mwimbaji, hata na wewe ambaye hauna hata huduma ndani ya kanisa la Bwana, wewe ni kukaa, hata na wewe ni nabii wa uongo vile vile, hata na wewe ni mfuasi wa uongo, maana unafundisha Kristo vibaya. Mungu wetu atusaidie sana. Unapojitia vitu bandia, hapo unaonesha yani una pepo ya Jezebeli, pepo ya tamaa. Watu watamani kile ambacho ulichokuwa nacho.
Watamani kifua chako, watamani vitu ulivyojibandika vya bandia. Mungu wetu atusaidie sana. Haleluya. Injili ya Bwana bado inaendelea. Nakwambia injili ya Bwana ni chungu. Injili ya Bwana si tamu, ni chungu. Ni lazima tuamini uchungu ili tuokoke. Dawa tamu, unapoenda hospitalini unatafuta dawa, ukipata dawa chungu ndio inayoponya mpendwa. Dawa ya uchungu ndio inayoponya, lakini ile dawa ya tamu tamu ile ina madhara yake. Bwana Yesu Kristo anatusaidia sana. Sitakuja hapa kuwahubiria mibaraka. Bwana amesema atawapa magari, atawapa manyumba. Injili ya uchungu ndio inayobidi kuhubiriwa. Watakaosikia wasikie, ambao wasiosikia basi neno la Mungu limeshahubiriwa na Yesu Kristo anakuja hima. Heri kwa wale ambao wamekubali uchungu, Biblia neno la uchungu, na wakakubali kupona. Bwana Yesu Kristo anatusaidia sana. So kwa hivyo ndugu mpendwa, jua ya kuwa una jukumu ya kuponya ndugu yako, una jukumu ya kumfungua katika pepo ya usharati ambayo imeingia ndani mwake kwa ajili yako wewe. Wewe una majukumu, yani una jukumu kuu ya kumfungua kaka huyo ambaye amefungwa na pepo ya uzinzi, pepo ya uzinifu. Ni wewe, ni jukumu lako la kumfungua. Maana usipomfungua damu yake itakuwa juu ya kichwa chako wewe. Yaani vichwa vyote vya wanaume wote ambao walienda wanakutamani, utaweza kweli kuchukua damu zao? Mungu atusaidie. Utaweza kweli kuchukua damu zao zote ziwe juu ya kichwa chako jehanamu tena? Mungu wetu atusaidie. Inabidi tuepukane na kitu kinachoitwa anasa. Mungu natubariki sana, Mungu natusaidie sana. Kwa hivyo tunafika kipindi cha neno hili la leo. Tusikie ya kuwa kuna kitu ambacho hakuna utofauti kati yako na mpagani. Kama kuna utofauti, watu wanaangamia kwa ajili yako dada, watu wanaangamia kwa ajili yako mama. Wakaka wanafungwa na mapepo ya uzinzi, mabinti wanafungwa na mapepo ya uzinzi kwa ajili yako kaka, kwa ajili yako mama, kwa ajili yako baba. Fungua ndugu yako. Mungu wetu atusaidie ili na yeye aende mbinguni. Tufunguane ili sote tuweze kumlaki Bwana Yesu. Bwana na atubariki sana. Amen. Tunaenda kufunga kipindi chetu kwa maombi, kumshukuru Mungu na kuomba Mungu aweze kunena na mioyo yetu katika maneno haya ambayo tumepokea. Mungu awabariki. Asante Bwana Yesu Kristo, kwa kuwa ni Mungu mwema, kwa kuwa ni Mungu mwenye uweza. Hakuna mwingine aliyekuwa kama wewe Baba. Yesu Kristo, komanda wa vita, akida wetu, mfalme wetu, mshauri wetu, jemedari wetu, mtetezi wetu. Tuko mbele ya macho yako Baba. Tumekuasi sisi na kizazi chetu, na laana imetuangukia, laana imeangukia kizazi hiki, kizazi kilichokuwa na masikio lakini hakisikii, kizazi ambacho Yesu Kristo hakitekelezi wala hakielewi, kizazi ambacho Yesu Kristo kimefunga shingo, kizazi ambacho Yesu Kristo hakina adabu. Mungu wetu tusamee, Mungu wetu tutakase, Mungu wetu tusaidie. Tumekuasi sisi na kizazi chetu, nimekuasi hata na mimi pia. Bwana, naomba unisamee, naomba usamee kila mmoja aliyekuwa hapa, naomba usamee kila mtu ambaye amepondwa na neno lako, ameguswa na neno hili. Msamee na tena umbadilishe na damu yako. Iwe ni wewe utakayembadilisha, iwe ni wewe utakayemuinua, iwe ni wewe utakayemuimarisha tena. Fungua kila mmoja aliyefungwa na dhambi ya uzinifu, dhambi ya uasherati, katika jina la Yesu Kristo, kwa kutazama na kutamani. Wengine wanafanya uzinifu Yesu Kristo wakiwa ndani ya jamaa mmoja. Mungu wetu, ni laana ile ya Sodoma na Gomora. Tunarudi katika kile kizazi na tumeshakifika, tumeshakipita hata. Bwana samea kizazi hiki, Bwana samea taifa hili, Baba samea Yesu Kristo ndugu hawa, samea nafsi zetu, tuoshe Yesu Kristo Baba, ni ndani ya jina la Yesu Kristo. Bariki neno lako Bwana, na waliolisikia Bwana wabariki, wazidisheni baraka na amani Yesu, ni ndani ya jina la Yesu Kristo. Fungua Yesu Kristo, fungua Baba, fungua waliofungwa na mapepo haya, fungua na waliofungwa na ibilisi, fungua na waliofungwa na injili hii potovu Yesu Kristo, waliofungwa Yesu Kristo na maneno ya uongo na mahubiri ya uongo, ndani ya jina la Yesu Kristo. Injili yako Bwana inatisha, injili yako Yesu Kristo Baba si asali, lakini Bwana ni chungu. Heri kula kichungu ili kupona, katika jina la Yesu.
Yesu Kristo nikienda kuomba nikiamini. Asante Bwana, kwa maana neno hili linaenda kufika kaskazini, mashariki, magharibi, mahali popote pale. Unaenda Yesu Kristo kugusa mioyo ya watu, unaenda Yesu Kristo kubadilisha mioyo ya watu. Vijana wanaenda kuokoka, wamama wanaenda kuokoka, wababa wanaenda kufunguka katika jina la Yesu, hata na watoto pia vile vile. Ni ndani ya jina lako Bwana Yesu nikienda kuomba nikiamini hivyo. Amen, amen. Shalom, shalom. Mungu awabariki sana ndugu wapendwa waliofuata mafundisho ya leo. Yesu Kristo na wabariki. Amen. Kaeni na amani ya Bwana. Amen.